Taarifa ya Djigui Diarra ni kwamba amewasili Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na klabu yake ya Yanga akitokea Ivory Coast kwenye mashindano ya Africa CAF baada ya majukumu kwenye timu yake ya taifa ya Mali iliyokuwa ikishiriki michuano ya AFCON nchini Ivory Coast. Kipa Djigui Diarra rasmi amerejea kujiunga na klabu yake ya Yanga. Diarra katika michuano hiyo ya AFCON ambayo Mali iliishia hatua ya robo fainali alicheza michezo mitano, mitatu hatua ya makundi, hatua ya 16 bora na hatua ya robo fainali. Baada ya kurejea, Djigui Diarra anatarajia kuendelea na mazoezi na wenzake pale Avic Town ili kujiandaa kwa michezo zinazofuata, huku mzunguko wa kwanza ukiwa umekamilika kwa mechi dhidi ya Tanzania Prison, mechi iliyoisha kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mazoezi hayo yanayoendelea pale Avic Town ni maandalizi ya mchezo ujao wa ugenini wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa pili dhidi ya KMC, mchezo utakaochezwa Jumamosi ya wiki hii Februari 17, 2024 kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Djigui Diarra ameshawasili nchini tayari kuitumikia klabu yake ya Yanga akiwa amemalizana na majukumu ya timu ya taifa baada ya kutolewa katika hatua ya robo fainali katika mashindano ya AFCON nchini Ivory Coast. Na sasa ni rasmi, mwamba huyo anaungana na klabu yake ya Young Africa kuendelea na majukumu yake, na mchezo utakaofuata wa klabu hiyo wataumana na KMC katika uwanja wa Jamhuri ulioko mkoani Morogoro. Baada ya hapo, Yanga watarudi kujiandaa katika mchezo wa kimataifa kukabiliana na Belouizdad ya kule Algeria baada ya mchezo wa kwanza Young Africa kuambulia kichapo cha goli 3-0. Hivyo basi ni hatua nyingine ambayo Yanga watashuka dimbani dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kushuhudia ni nani ataichanga karata yake vyema ili kuendelea kusonga mbele katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.